Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Atfa Abu, adrusu fi madrasatu tauhid, najifunza katika madrasatu tauhid Ikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum ila alkia alaikum darasa, nimesimama hapa kuwasomeeni darasa yangu. Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu muumbaji wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in, ndiye mlinzi wa kila kitu. Anna uhibbu Allahu taala, mimi nampenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa utiuhu, mimi namtiu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam asadiqul adul amin wa ala alihi wa sahabatihi alghula almayamin. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kwa kumisomeni hadithi yangu inayohusu mtu anayotafuta elimu. An Abi Dardahi radhiyallahu anhu qala, an Abi Dardahi laza Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, qala, amesimulia, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, man salaka tariqan, yule anayepita kwenye njia, yatulubu fi ilman, kwa ajili ya kutafuta elimu, salaka Allahu bihi tariqan, Allah tamwezesha kupita kwenye njia, min turuqil janna, moja kuelekea peponi. Wa innal malaikata latadhahu, na kwa hakika malaika utandaza mbawa zao, ajiniyataha ridhan, kwa kuonesha kuridhika, litalibul ilmi, na yule anatafuta elimu. Wa innal alima la yastaghfiru, na kwa hakika walioko mbinguni, lahu ma fi samawati wal ardh, na ardhini na samaki chini ya maji, walhitanu fi jawfil mai, wote wanawaombea msamaha maulamaa wenye elimu. Wa inna fadla alalima, na kwa hakika utukufu wa elimu mwenye elimu, ala alabidi, juu ya abidi mtenda ibada kawaida, kafadhali lqamari lailatul badri, ni kama utukufu wa mwezi kamili, ala lsaili lkawakibu, mwezi wa tarehe 14 juu ya nyota. Wa innal ulamaa warathatul anbiyaha, na kwa hakika malaika utandaza mbawa zao, ajiniyataha ridhan, kwa kuonesha kuridhika. Wa innal ulamaa warathatul anbiyaha, na kwa hakika maulamaa ni kama urithi wa mitume. Wa innal anbiyaha lam yaris dinara, na kwa hakika mitume hawakuacha kama urithi dinari wala dirhama yoyote wala dirhama. Warithu ilma, na kwa hakika utukufu wa elimu, faman ahzahu, ndiyo urithi, ahadha bihadhu afira, kwa hivyo atakaipata hii amepata fungu kubwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna innama yakhsha Allah min ibadihi alulama.
Allahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam asadiqu adul amin wa ala alihi wa sahabatihi hullal mayamin. Amma ba'd.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni hadithi yangu inayohusu kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maarifatu nabiyukum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa Muhammad bin Abdillahi, na huyu ni Muhammad mtoto wa Abdillahi, bin Abdi Muttalib, mtoto wa Abdi Muttalib, bin Hashim, mtoto wa Hashim. Wa Hashim ni Quraish min al-Arab, na Hashim ni Quraish ambaye alipo kwa Waarabu. Wal Arab min dhuriyat Ismail bin Ibrahim, na Waarabu ni vijukuu wa Ismail kutoka kwa Ibrahim. Wa ala nabiyina afdal salatu wassalam, na juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora swala na amani zimfikie juu yake. Walahu minal umri wa situna sanatu, alikuwa na umri ya miaka 63. Minha arbauna kabla nubuha, miongoni mwao alikuwa na miaka 40 kabla ya utume wake. Wa thalatha wa ishiruna fi nubuwa, alikuwa na miaka 23 ndani ya utume wake. Nubia biikiraa, ikashuka kwa suratul Ikraa. Wa ursila bimudathir, na utume wake ukaja kwa suratul Mudathir. Wa baladuhum Makka, na mji wake ulikuwa ni Makka. Baathahu Llahu bindarat an shirki, na akaletwa na Mwenyezi Mungu kuja kutondolea shirki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeni darsa yangu. Al-iman, iman, antumina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, watumina bil qadari, kuamini qadari zake, khairihi wa sharrihi, khairi na shari zake. Fal iman, iman qaulun wa amalu, ni maneno na vitendo. Qaulul qalbi wal lisanu, maneno ya moyo na ulimi, wa amalul qalbi wal lisanu, na amali ya moyo na ulimi. Wal jawari, na viungo. Yazidu bitwaa, na imani inazidi kwa twaa. Wa yanqusu bil maasiya, na imani inapungua kwa maasi. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, hadithi imepokelewa na Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake. Al-iman, iman bidhu wa sabiuna, ni mafungu 70, au bidhu wa situna shuba, au ni mafungu 60. Fa afdalu qawlu la ilaha illa Allah, ni neno la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatul adha ani tariq, wal hayau shubatu min al iman. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh akituzungumzia katika imani, misingi ile sita ya imani, kisha akatueleza ina milango kama 70 na kitu hivi. Taban kubwa lao la
Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ismi, jina langu Same, atusu fi madrasati tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum biakrau das, nimesimama hapa kuwasomeni darasa yangu. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi hii imepokelewa na Abu Hurairah radhi ya Mwenyezi Mungu fikia juu yake, anna nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kala akasema, kafa bil mali isman, inatosha juu ya mtu madhambi, ayuda kubukul masami, kila ambaye anazungumza kile ambacho amesikia. Rawahu Daud. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu amekuja na kigongo anasema kafa bil mar'i ithma an yuhadditha kulla ma sami'a, yatosha kuwa kwa mtu kuwa ni dhambi kila kusema anachokisikia sikia tu. Samitu samitu, unasikia sikia tu, unasema sema ambayo unasikia sikia, inatosha kuwa ni dhambi. Mtume kasema. Kijana,
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Aila Ajabu Adusu fina Tawi, najifunza katika chuo cha Madrasa Tauhidi Kitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakafu mamako ila ikia alaikum das. Mesimama hapa kuwasomea darasa. Alhamdu bismillahi, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ana amani zimfikie juu yake, ya yadkhulu janna abid wasan, ataingia peponi mkaabudu masanamu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Eseme jina langu Asilafu Dadi Hasan. Durusu fi madrasati Tawhid, najifunza katika chuo cha Madrasa Tawhid Chini Chunda Relini iliyopo Kitunda Relini. Wakafu wa mamaku miaki ya kumdas. Nasimama hapa mbele yenu meeni darasa yangu. Kala Rasulullah, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehema na amani juu yake, ujasnata wengi tangia poponi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana akituelezea kwa ufundi mkubwa sana aktharu ma yudkhilu janna, wingi.
Walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Omar Masud, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika madrasati Tauhid Bikitunda Leli iliyoko Kitunda Leli. Wakaftu amamakum ilaiki alaikum dar, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa langu. An Uqbata bin Amir radhiallahu anhu, hadithi hii imepokelewa na mtoto wa Amir. Lamma sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pindi alipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man najatu ya Rasulullah, ni upi uongofu? Kala, akasema tasilu mankatwaaka, kumuunga aliyekukata, watutwi man halamaka, na kumpa aliyekunyima, wataufu amman zalamaka, na kumsamehe aliyekudhulumu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wetu akituelezea mambo mazito sana. Tutia man harama kama hicho. Watasfa amman dhalamaka. Kumsamehe mtu aliyekudhulumu ni katika mambo mazito sana ambayo tunaelekezwa. Jamani, muda umetupa mkono, tunaenda haraka haraka, tutusamehe. Ashraf Dadi awai wa mama.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma bala. Ismi, jina langu Lukmani Hasani. Nimesimama mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu ambayo inahusu watoto wa Mtume. Watoto wa kiume watatu, wa kike wanne. Wa kiume ni Ibrahim, Kasim, Abdullah. Wa kike Fatma, Rukaya, Zainab, Umu Kulsum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akituelezea kuhusu auladu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wako saba watoto wake, watatu ni wa kiume, ndio hivyo eh? Watatu wa kiume. Huyu ni Bwana Lukman akatuelezea, lakini wanne wa kike sawa, Fatima, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum. Kule ni Abdullahi, Qasim na Ibrahim, sio? Taban. Na aje huyu anaitwa Omar Masud.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi Abdulmajid Maulid, adrusu fi madrasati Tawhid. Najifunza katika chuo cha Adrusu fi madrasati Tawhid fi Kitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum leke ilaikum das. Nasimama hapa mbele yenu kuwasimamia darasa yangu. Joha Shotwewe, Joha na askari. Halaja Joha min baiti fi mudasfi laili, ametoka Joha nyumbani kwake usiku wa manane. Ya dolo fi shawari fasada fanshote wasala, na alikuwa anadhurura mtaani akakutana na askari akamuuliza, madha tafalu fi shari fi mudasfi laili, unafanya nini barabarani katika usiku wa manane? Faradda Joha, akamjibu Joha, halbu naumi wa ana aftu shahun, usingizi wangu umenikimbia nakuja kutafuta usingizi wangu barabarani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Nasra Hasani, adrusu fi madrasati Tauhid.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tumepewa kuhusiana na jambo jema linampeleka mtu peponi. Hasani, jiandae. Kapu la mwalimu msiache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Hasnati Salum, adusu fi Masjid Tauhid, nasoma katika chuo cha Masjid Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum lialki alaikum darasa, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idha mata min adam, atapokufa binadamu, inkata amaluhu, matendo yake ukatika, ila min salasa, isipokuwa matendo matatu: sadakatun jaria, sadaka naendelea, au ilmu yuntafu bihi, elimu yenye manufaa, au adushaduhu lahu, mtu kumwombea dua. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana ametoka kutuambia idha mata ibn adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Nusrati Dadi, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Madrasati Tauhid bi Kitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu ama.
Anaitwa Fatuma Shabani, Fatuma binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aina uko wapi Fatima? Huyo hapo, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja kutuma mambo mazito Fatuma Shabani. Tuwasikilize vijana hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Bismillahi alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Bismi, jina langu Fatma Shaban, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaf amamakum bi akramu daras, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Akidati Allahu Rabbi, Alislamu dini, Muhammadin Nabii, Alquranil Kitabi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi hata sijasikia kilichosemwa. Haya jamani, hicho kilichosemwa hapo tunahitajika kusikiliza na kukifanyia kazi ili Allah atufanyie wepesi inshallah. Anayekuja mwingine anaitwa Nusrat Dadi. Nikiwa nakusema mtarekebisha. Nusrat Lalhat Saum. Lalhat. Umeandikwa Lalhat hapo. Huyu ni Salhat. Salhat. Salum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah.
Mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Abuhu Abdullahi, baba yake Abdullahi, Humu Aminatu bintu Ahabi, mama yake Aminatu bintu Ahabi, Murudhiyatuhu Alimatu Sahadia, alinyonyeshwa na Alimatu Sahadia. Jadduhu Abdul Muttalib, babu yake aliitwa Al-Muttalib. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kijana amezungumza mambo mazito, mambo makubwa. Yapaswa tuyafahamu ya mambo. Naam. Jamani, mnapokuwa, nasisitiza tena, mnapokuwa mnatuza vijana, msisahau kuingiza chochote kitu kwenye kapu la mwalimu. Na mimi jicho langu itakuwa naangalia kapu. Jicho langu itakuwa natolea pale kwenye kikapu. Msiniambie mnaondoka hivi hivi wa mama bila kutia chochote. Mashaallah, mwekundu. Subhanallah. Nabil Tizo. Nabil Tizo, tunaomba uje ufanye jambo. Kipindi anasoma naomba vijana wasipige fujo, wamsikilize mwenzao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie juu yake. Ayatul mnafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, pindi akiongea husema uongo. Wa idha wada akhlafa, na akitoa ahadi atimizi. Wa idha tumina khana, na kiaminiwa hufanya hiana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu yetu huyo amekuja kutuelezea ayatul munafiq thalatha, idha hadatha kadhaba, idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Alama tatu hizo za mtu mnafiki. Ukiwa na desturi ya kuongopa ongopa wewe muongo muongo Sheikh, hiyo nayo. Ukitoa ahadi hutimizi Sheikh. Wa idha wa'ada akhlafa, akitoa ahadi hatimizi. Wa idha tumina khana, ukiaminiwa unafanya khiana. Hizo ni katika laana. Popote ulipo tunakuomba on the stage please. Kapu la mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipo hapa mbele yenu kuwakumbushani kuwa ni lazima kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, adosee mpokelewa na Aba Hurairah, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumba Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake. Kala, akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote mtaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Kala, akasema, waman atani, atakayenitii mimi, dala aljanna, taingia peponi. Waman asani, atakayeniasi mimi, fakad aba, takuwa amekataa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu huyo akizungumza katika yale ambayo tunaelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema kullu ummi sana sallallahu ala Muhammad. Istamir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Zainabu Shaban, adrus fil Madrasatu Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasatu Tauhid Bikitunda Lelini, iliyopo Kitunda Lelini. Wakaftu amamakum liaqra'u darsa.
Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Allahu fauka samawati ala arshi, Allah yupo katika mbingu juu ya arshi yake. Yasmauna wa yarwana kulla kan, anasikia na anaona sehemu zote, hakuna chochote kinachojificha mbele yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, ilikuwa inahitajika isikike sahani, mkono na mdomo wakati unakula, lakini sikio lako litupie huku kwa kijana anayesoma hapa. Pamoja na kula chakula cha mwili, lakini unapata chakula cha roho. Lakini tumejisahau, tunaona vyakula hivi vimesababisha mpaka vijana tuwasikie sasa. Allah atufanyie wepesi. Haya, tunaendelea. Naomba msimsahau kijana amezungumza habari nzito sana. Mwenyezi Mungu yupo katika arshi yake tukufu. Kwa hiyo kijana, wakati mnamtunza kapu la mwalimu msiliache. Na mimi napiga jicho hapa, nataka nione, je, mtarudi hivi hivi bila kutia chochote? Mashaallah, mashaallah, Mwenyezi Mungu akubarikini. Naona kati ya mmoja tu, wengine wale waondoka. Haya, tunaendelea. Sallallahu ala Muhammad. Albakhilu man? Nani huyo? Man dhukirtu indahu. Mtume asema hivyo bwana. Kuna mmoja anasema kwamba mimi tonge lilikuwa liko mdomoni shekhe, tutauana. Haya, hiyo udhuru shekhe, lakini ukimeza mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sasa tunakuja watoto wa kiume, akiwa na huyu hapa Mahir Eid. Mahir Eid moja katika watu wakubwa sana, mmoja tu Mahir Zain. Karibu Mahir Eid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni mada yangu. Manhum afdalu sahaba, ni wakina nani hao maswahaba bora? Afdalu sahaba, maswahaba bora, alkhulafau rashiduna arba, makhulafau waongofu wapo wanne. Ala tartibihim, juu ya taratibu yao. Minhum, nayo Abubakar Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum jamia, rehma na amani ziwafikie wote juu yao. Thumma man shahida Badri, kisha wale mashahidi katika Badri. Thumma man shahida Uhud, kisha wale mashahidi katika Uhud. Thumma man baya tahta shajara, kisha aliyeshirikana nao chini ya mti. An Jabir radhiallahu anhu kala, hadithi hii imepokelewa na Jabir, rehma na amani zimfikie juu yake. Kala, akasema, li ahli shajara, watu katika mti, antum khairul ahli al-ardh, ndio watu bora katika ardhi. Wakanu 1400, walikuwa watu 1400. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio shekhe letu akituelezea kuhusiana makhalifa wa dini yetu ya Uislamu stage.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni mada yangu. Al-imanu bil qadari, kuamini kadari za Allah.
Alqadari na qadar, huwa ilmu Allahu ta'ala bikulli shay'in, hiyo ni ilmu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa bikulli ma arada ijaduhu, na kila kitu kinachofanyika ni kadari zake Allah. Au quhu min alhalaik, na vile vyote vinavyofanyika ni kadari zake Allah. Wal awalimu wal ahdath, na vile vyote vinavyojitokeza au kujiri ni kadari zake Allah. Wal ashya'u, na mambo mbalimbali. Wa takdiru dhalika wa kitabihi fil lawhil mahfuz, na hivyo vyote Allah ameshakadiria katika kitabu chake cha Lawhil Mahfuz. Wal qadar, na qadar, sirullahu fi khalqihi, ni siri ya Allah juu ya viumbe wake. Lam yattalu alayhi malakun mukarrab, na siri hiyo Allah hajaibainisha kwa malaika, wala nabii mursal, wala manabii na mitume wake. Wal imanu bil qadar, na kuamini kadari hizo. Huwa tasdiqul jazim bi anna kullu ma yaqa'u min alkhairi wa shar, ni kukubali kuwa kila kitu kitakachojitokeza mbele yako kiwe ni cha kheri au ni cha shari, Allah ameshakadiria. Wa kullu shay'in fahuwa biqada'ullahi, pia na kila kitu tunachokifanya ni kadha ya Allah. Wa kudirihi, na kadari zake. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar, na kila kitu Allah ameumba kwa kadari yake. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni kadari imezungumziwa, ama kwamba lenye kukupata na lenye kukukosa yote ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma aswabaka, ambalo lenye kukusibu halikuandikwa likukose, na lenye kukukosa halikuandikwa likupate. Kila ambacho kinatokea hipo katika ujuzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Leila Yusufu, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Madrasati Tauhid Bikitunda Lelini, iliyopo Kitunda Lelini. Wakaftu amamakum lialkia alaikum dars, nimesimama hapa mbele yenu kwa kuwasomeeni darasa yangu. Man huwa almuhsinu? Almuhsinu huwa alladhi yashuru bimurakabati llahi lahu fayafal kullu shay'in biasani twarika. Ni nani muhsinu? Almuhsinu yule ambaye anahisi kudhibitiwa na Allah na anafanya kila kitu chake kwa wema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Istamir.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Neema Abdallah, adrusu fi madrasatu Tauhid, nasoma katika chuo cha Madrasatu Tauhid Bikitunda Lelini, iliyopo Kitunda Lelini. Wakaftu amamakum biaklabu das, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. An Anas bin Malik radhiallahu anhu kala, an Anas, laza Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, talabul ilmu, kutafuta elimu, faridhatu ala kulli muslim, faradhi kubwa juu ya kila Muislamu. Wa hadha, Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati unaangalia sahani za vyakula zinavyopita pita, usilisahau kulitupa sikio lako huku kwa wasomaji. Msomaji, kama kuna kitu umesahau kwa sababu kughafilika na kuangalia chakula, msemaji ametuhusia hapa mambo mazito sana, mambo makubwa sana ambayo tunahitajika kuyafanyia kazi inshallah. Na anayefuata anaitwa Hunaya Abduli Abdul Wahid. Hunaya Abdul Wahid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kwa kumsomeeni darasa yangu. Silatu rahmi, fadhila za kuunga undugu. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, inalirahmi sha'anan adhima, hakika kuunga undugu ina fadhila kubwa. Wa ahmiyatun kabira, na umuhimu mkubwa. Wa huququn kathira, na ina haki nyingi. Wa yakfiha makanatu wa fadhila, inatosha nafasi yake kwa utukufu mkubwa kwa mwenye kuunga undugu. Mawasala rahimahu wasalahu Allahu ta'ala bilutafihi wa rahmatihi wa ihsanihi wa naamihi, na mwenye kuunga undugu Allah anamlipa kwa rehema zake na neema zake. Wa man kataaha kataahu Allahu, na mwenye kukata undugu Allah atamkata. Kala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatta'u arhamakum, basi yanayotarajiwa kwenu mkiwatawala ndiyo mfisidi katika nchi na watupe jamaa zenu. Ulaika laanahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum, hao ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amewalaani na akawatia uziwi akawapofua macho yao. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhul janna qati'u, hataingia peponi mwenye kukata undugu. Inna silatu rahmi wajibatu, hakika kuunga undugu ni wajibu wa kila mtu. Wakati yatuha maasiyatun kabira, na kukata undugu ni miongoni mwa maasia makubwa. Kala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, fundisheni familia zenu maana ya kuunga undugu. Fa inna silatu rahmi mahabbatu fil ahli masratu fil mali, hakika kuunga undugu inazidisha mapenzi na watu na kusaidiana katika mali. Wakala alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ahaba an yabsuta lahu fi rizqihi, yule ambaye anataka kuzidishiwa riziki yake, wansalahu fi atharihi, na arefushe umri wake, faliyasu rahimahu, basi aweze kuunga undugu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana min tin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu Alama albayana wa anzala alfurqan wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea darasa yangu inayohusu neema za peponi. Naimul janna, neema za pepo. Ayuha nnasu taqullaha ta'ala, enyi watu mchani Mwenyezi Mungu mtukufu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na harakishani kutafuta msamaha kwa Mola wenu. Wa jannati ardhuha samawati wal ardi, na upana wa pepo ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, ambayo Allah amewaandalia wenye kumcha yeye. Yaqulu Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wabashiri ladhina amanu wa amilu salihat, nimewabashiria wale walioamini na wakatenda mema, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, watapata pepo ambayo mabustani yake yatapita mito. Fasma'u ri'akum ma bashara nabiyullahi ibada swalihin, sikilizeni vile ambavyo mtume wa Mwenyezi Mungu amewabashiria wale waja wema. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, uiddat liibadiya swalihina ma la ainu ra'at, nimewaandalia waja wangu vitu ambavyo hakuna macho yaliyowahi kuviona, wala udhun samiat, wala hakuna masikio yaliyowahi kusikia, wala khatara ala kalbi bashar, wala hakuna moyo wote wa mwanadamu uliowahi kufikia neema hizo. Faqra'u in shi'tum, someni aya hiyo. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurratin ayun, hakuna nafsi yoyote ya mwanadamu inayojua vile ambavyo Allah ametufichia kutokana na neema za kutuliza macho kuona. Waqala, amesema Mtume, idha dakhala ahlul janna, pindi watakapoingia watu wa peponi, yunadi munadi, atanadi mwenye kunadi, inna lakum antahyu fala tamutu abada, hakika nyinyi watu wa peponi mtakaa na uhai hamtakufa milele. Wa inna lakum antasihu fala taskamu abada, na hakika nyinyi watu wa peponi mtakaa na afya hamtaumwa milele. Wa inna lakum antashibu fala tuhramu abada, na hakika nyinyi watu wa peponi mtakuwa vijana hamtazeeka milele. Wa inna lakum antanamu fala tabasu abada, na hakika nyinyi watu wa peponi hamtakaa kutoka katika neema hizo. Waqala, amesema Mtume, walau ana mrata minan nisai ahli aljanna, laiti kama mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi, italat ala ahli al-ardhi, atakuja katika ardhi, la adaat ma bainahuma, yani ile nuru yake itajaa katika ardhi yote, wala mulita ma bainahuma rihan, na harufu yake itajaa katika ardhi yote. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma alhamdulillahi ala ni'amihi mikthara wa alaihi almighzara rafa alilma ala manara washarafa ahlaha wa baraka dara wassalatu wassalamu ala man istafahu rabbuhu wakhtara. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa kuwasomeeni fadhila za elimu. Fadhlul ilma, fadhila za elimu. Man salaka tariqan, yule anayetafuta njia, yaltamisu fihi ilma, kwa ajili ya kutafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia yake ya kuingia peponi. Wa innal malaika, na hakika ya malaika, la tadhau ajnihataha, wanatandaza mbawa zao, ridhan bima yasna, na kuonyesha kuridhika na yule mtu anayetafuta elimu.
Fatuba libad, pongezi kwa mja, ashghala fil ilma, anayetafuta elimu, laila wa nahara, usiku na mchana. Walabani daa nabiyu, na kurudisha wito kwa mtume wake, watalaba jiwara, na kutaka ukaribu na mtume wake. Waqala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, yarfau llahu alladhina amanu minkum, hakika Mwenyezi Mungu atawainua wale waliomwamini, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa elimu ya daraja la juu miongoni mwenu. Waqala alqailu salawatu rabbi wassalamuhu alaihi, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abadhari, ewe Abadhari, liantaghuduwan fatataallama ayati llahi, hakika asubuhi yako liantaghuduwan fatataallama ayati llahi, hakika asubuhi yako uliyoamka kujifunza aya moja, khairun min an tusalli mi'ata rakaa, ni bora kuliko kusali rakaa 100. Wali antaghuduwan fatataallama baban khair baban min alilmi, na hakika asubuhi yako ulioamka kujifunza mlango mmoja wa elimu, khairun laka, ni bora kwako, min an tusalli alfa rakaa, kuliko kusali rakaa 1000 za sunna. Ayi minan nawafil. Falau lam yakun fi fadli alilma, hata kama hatujapata fadhila nyingi za elimu, illa hadha alhadithu laka, hadithi hii inatosha kupata fadhila nyingi za elimu. Waqala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhannas, enyi watu, khudhu minal ilma, ichukueni elimu, kabla an yuqbadhu alilma, kabla haijachukuliwa elimu, wa kabla an yurfau alilma, na kabla haijaondoshwa elimu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Wa barakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni hadithi yangu inayohusu kuchunga ulimi. An Abi Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Nabii Saidi radhi Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake. Rafa mkala akasema, idha asbaha bin Adam, pindi anapoamka mwanadamu, fa inna al-a'dhaa kulluha tukaffiru linsana, hakika mwili wote unaulalamikia ulimi. Fatakulu, mwili unasema, ittakillaha fina, muogope Allah popote ulipo. Fa inistakamta inistakamna, kama ulimi utasimama vizuri na sisi pia tutasimama vizuri. Wa ini uwajajita ini uwajajina, kama ulimi utapinda na sisi pia tutapinda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuitikie salam jamani.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Hunaya Abdul Wahid, adrusu fi Madrasatu Tauhid, nasoma chuo cha Almadrasatu Tauhid Kitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum liakrau dars, nimesimama hapa mbele kwa ajili ya kuwasomea darasa yangu. Adabu salam, adabu za kusalimiana. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa mwenye rehma na amani zimfikie juu yake, la tadkhulul janna, hamtaingia peponi, hatta tu'minu, hadi muamini, wala tu'minu, hamtopata imani, hatta tahabu, hadi mpendani. Awala
Adullukum, je, nisiwaambieni ala shay'in idha fa'altum, juu ya kitu ambacho mtakapofanya tahababtum, mtapendana. Afshu salamu bainakum, salimianeni baina yenu. Wakala alaihi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusallimu swahiru ala alkabir, mdogo amsalimie mkubwa, walmaru ala alqaid, wanaotembea wasalimie waloka, walkalilu ala alkathir, wachache wasalimie walio. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha akitueleza katika mambo mazito sana, anatuambia kwamba Mtume Muhammad, oh, mtume hayupo. Mtume Muhammad haya anatuambia hivi, la tadkhulul janna, hamtoingia peponi hatta tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam, nasoma katika chuo cha Madrasatul Tauhid Bikitunda Relini iliyo wakaftu amamakum lialkia ilaikum dar kwa kuwasomea al-insan annaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu kama unavyomuona. Alladhina hum muslimun, wanaofanya wema. Waqala Allahu ta'ala, qala wallahi la azizu rahim, nategemea juu ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na kurehemu. Allah yaraka hina takum, kama Mwenyezi Mungu atuona popote kusimama. Watakatuka fi sajidin, na magoko yako awe pamoja. Innahu huwa samiu alim, kama Mwenyezi Mungu rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani,
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Bulul walidain, kufanilia wazazi wema. Jaala julu illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameenda mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, ni nani astahili kufanyiwa wema katika watu? Kala ummuka, akasema mama yako. Kala summa man, akasema nani tena? Kala summa ummuka, akasema mama yako. Kala summa man, akasema nani tena? Kala summa ummuka, akasema mama yako. Kala summa man, akasema nani tena? Kala summa abuka, akasema baba yako. Kaifa abilu walidani, kufanyilia wazazi wema. Utiuhuma idha amalani biamri, na watii wazazi wangu wawili pale ambapo uniamrisha. La aklihuma illa biaini, silinao ila nakula kwa adabu. Usaiduhuma kabla an yaktuba min aini, na watii wazazi wangu wawili pale ambapo uniamrisha kitu chochote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi.
Ma hiya al-amali tanzilu fil umri, ni mambo yapi humzidisha mtu umri mrefu? Jib, jawabu: swiratu rahmi, kuunga undugu, wa husul hulki, kuwa na tabia njema, wa husul jiwari, kuwafanya wema majirani, yumurani diara, huleta baraka katika nyumba, wayazidani fil amali, humzidisha mtu umri. Anna Aisha radhiyallahu anha, hadithi hii imepokelewa na Mama Aisha radhi Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, ana nabii sallallahu alayhi wasallam, ana nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, na akasema, swiratu rahmi, kuunga undugu, wa husul hulki, kuwa na tabia njema, wa husul jiwar, kuwafanyia wema majirani, yumurani diara, kuleta baraka katika nyumba, wayazidani fil amali. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Pesali Abdalla, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasati Tauhid. Wakati wa mamakum liaiki ilaikum daru, nimesimama hapa kuwasomeeni darasa yangu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, murru auladakum biswalati wahum abnau sab'a sinin, waamrisheni watoto wenu juu ya swala pindi wanapofikia miaka 7. Wazurubuhum alaiha wahum abnau ashi, na tuwapige juu yao pindi wanafikia miaka 10 hataki kuswali. Wafarikum bainao fil madaji, na tuwatenganishe bainao sehemu za kulala. Rawahu Abu Daudi. Hadithi hii imepokelewa na Rawahu Abu Daudi. Fa auladuna liyaumu sigharu qaum, hakika watoto wetu wa leo ni wadogo. Yushik an yakunu kibaru qaum, na tuogope sana asija kawa wakubwa karibikuwa baadaye. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na huyo anatuambia namna gani Mtume alivyotuelekeza ya kuwapa vijana malezi yaliyokuwa mema. Waamrisheni vijana wenu kuswali wakiwa wamefikia umri wa miaka 7, wapigeni wakifikia miaka kama 9 10 hivi wakiwa wamekataa kuswali. Ndio tunaambiwa hivyo na Bwana Mtume Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Abubakar Omari, adrusu fi madrasati Tauhid, nasoma chuo cha Madrasati Tauhid Kitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum ilaiki ilaikum darasa, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Faida siyam, faida za kufunga. Ya kwanza, uwalimu sabr, inatufunza kuwa na subira. Ya kujimu, inatupatia nguvu katika miili yetu. Yashfi min baadhi ya maradhi, inaponya baadhi ya magonjwa. Yuwalimu rahma, la tafaa na Kuwa na huruma juu ya mfukara, yuwaidu nidhamu fi taami wa sharabi, na natuzoesha kula na kunywa pamoja, yazidu kasnatu, na inazidisha kufanya wema. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban naona muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Abdunasi Abubakar. Adurusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum ilaikia raikum daras, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, lade mchana katu rahmi, atenge muone mtu anakata ndugu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Amadi Bakar, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum alkia ilaikum daras, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Twaatul ustadh, namna ya kumtii ustadh. Astadhuka huwa muallimuka, ustadhi ndiye mwalimu wako. Wa hakul ustadhu akbar min haki walidai, na haki ya ustadhi ni kubwa kuliko ya wazazi. Lianna walidai, kwa sababu wazazi wako wawili, yurabbiani jismahu, wanakulea mwili. Wal ustadhu yurabbi ruhahu, na ustadhi anakulea roho na akili. Wa aklahu alladhi bihi ma yakunu insan, na roho na akili na kufanya kuwa mtu. Astadhihi wa mahabbatihi, na ni lazima kumpenda ustadh. Wa an yakudimu, na kumtanguliza juu ya kila kitu. Wala yughalifu amrihi, na usimghalifu ustadhi pindi anapokuonya. Wala yaghlabu in adabahu, na usikasirike pindi ustadhi anapokuadabisha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Asmin Rajab, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum ilaikia ilaikum daras, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man asnaba, mwenye kufanya dhambi, wa huwa yadhaku, na huku anacheka, dahala nari wa huwa yabiki, ataingia motoni na huku analia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Azia Juma Ahmad, adrusu fi madrasa Tauhid, nasoma katika chuo cha Almadrasa Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum akrau dars, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya binadamu. E binadamu, la yastakim dinuka, haitasimama dini yako, hatta yastakim lisanuka, hadi usimamishe ulimi wako, wala yastakim lisanuka, hautasimama ulimi wako, hatta yastakim kalbaka, hadi usimamishe moyo wako. Yastakim kalbaka, hautasimama hatta tastakim, hadi uwe mbele ya Mola wako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Neira Hamim, adrusu fi madrasati tauhid, nasoma katika chuo cha Almadrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum bialkia ilaikum mudarasa, nimesimama hapa mbele yenu somea darasa yangu. Ya buna Adam, ewe mwanadamu, wakaifa tashhadu, nakubali kushuhudia, annakum ibadullahi, kwamba yeye ni mja Allah, thumma taasunahu, kisha unamuasi. Wakaifa tazamuna na almauta hakum, na kivipi tena unazani mauti ni haki aliyakuwa unaogopa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa sababu mwalimu anamfundisha kijana wako malezi ya mwili na malezi ya roho. Muhimu sana kuwaheshimu walimu. Vijana mkiwa darasani mnahitajika mkae kimya, msipige kelele, kwa sababu hiyo ni tabia ambayo mwalimu pia haipendi. Taban zile fidhi fidhi zile ada ada.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam amma ba'd. Ismi anajifunza katika madrasa Tauhidi Idirasati Islamia wa Lughati Arabia. Watu amamakum lialqa ilaikum darsa, nimesimama hapa mbele yenu kwa someeni darasa yangu. Asuluku ma mudarris, adabu za kuishi na mwalimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ahlu samawati wal ardhin, na watu wa mbinguni na kwenye ardhi. Hata namlatu fi hujriha, hata sisimizi aliyekuwa kwenye nyumba yake. Hata alhutu, na samaki wadogo, la yusalluna ala muallim alkhaira, humswalia mwalimu anayefundisha wema. Kaifa ataadabu ma mudarris,
Adabu za kuishi na mwalimu. Ahtarimuhu, kumkirimu, wa uwaqiruhu, usimkere mwalimu, wala atakallamu illa bikhairi, na siongei naye ila mambo ya kheri. Aarifu annahu yataabu liajli, na najua mwalimu anataabika kwa ajili yangu. Wa ukadiru lahu dhalika utiuhu fima yakulu lahu li, na ninamtii kwa zile anazoniambia. Asalahu idha lam afham, ninamuuliza pale ninapokosea. Altazimu bikitaba wajibati wahfidhu durusi, ni lazima kusoma na kuandika na kuhifadhi darasa. Wala akun taliban mahmula, wala usiwe mwanafunzi asiyeeleweka. Ustaadhinuhu idha aradta fi'lu shay'in ithnai fi dars, na ninamuomba kwa kufanya jambo ndani ya darasa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baada. Ismi, jina langu Musa Bakari, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza chuo cha Almadrasati Tauhid elimu iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum ilaikia ilaikum darasa, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeni darasa yangu. Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu la hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndivyo Uislamu wetu unavyotuelekeza.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Abdurazaki Idi, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika madrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum ilaikia ilaikum darasa, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeni darasa yangu. Al-iman, iman, kaulu amalu, maneno na vitendo, yazidu bitwa, na inazidi kwa toa, wayankus bimaswiya, na inapungua kwa maasi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Shadil Ali, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum ilaika ilaikum darasa, nimesimama hapa mbele yenu wasomeeni darasa yangu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amani zimfikie juu yake, afalmayodo janna, wengi wataingia peponi. Takwa Allahu, mwogopa Mwenyezi Mungu, wa husnul, kuna tabia nzuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum. Maal asaf shadid, kwa masikitiko makubwa, kuna watu wakubwa wazima Sheikh, leo hajui hata arkanul iman wala arkanul islam, hawafahamu Sheikh, hawajui.
Hawaelewi. Mtu hajui hata salatul maghribi ina rakaa ngapi, salatul isha ina rakaa ngapi. Lakini Sheikh Yusuf kafanya kazi kubwa sana, na ndio maana tumeweka kapu lake. Hicho unachokitoa hapo hakilingani na alicho ambacho kawafundisha wanafunzi, lakini tu unatoa tu sadaka kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Zubair Rashidi, adrus fi madrasati Tauhid, najifunza chuo cha Madrasati Tauhid Bikitunda Relini, iliyopo Kitunda Relini. Wakaftu amamakum lialkia ilaikum darasa, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Kaulu inshallah, neno la inshallah. Qala Allahu taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala atakulana lishaiin, usubutu kusema jambo lolote, inni fa'ilu dhalika hadan illa an yasha Allah, kwa kusema nitafanya kesho, bali sema nitafanya insha Allah. Idha aradta an afala shay'an fil mustakbal, pindi utakapotaka kufanya jambo lolote mbele yako, la aqulu safal bal aqulu safal insha Allah, usiseme mimi nitafanya, bali sema nitafanya insha Allah. Maana insha Allah ni maana gani insha Allah? Maana al ashyau la tudisu illa bimasiati llahi, hakika kila kitu hakijiri isipokuwa litaka lifanyike. Limadha aqulu insha Allah, kwa nini mimi niseme insha Allah? Liannani mu'min bikadari anna kullu shay'in la yudasu illa bimasiati llahi, kwa sababu mimi naamini kadari za Allah, kwa hakika kila kitu hakifanyiki isipokuwa inaendeshwa na Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Allahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala ni'amihi mikthara wa alaihi mighzara, rafa'a al-ilma wa a'la manara wa sharafa ahlaha wa baraka dara, wassalatu wassalamu ala man istafahu rabbuhu wakhtara. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni kisa kinachohusu watu watatu waliopewa mtihani na Allah. Al-Abrasu, mgonjwa wa mbaranga, wal-Akram, na mapunye, wal-ama, na kipofu. Rawa al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake. Ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesimulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana fi bani Israili thalathata rijalun, kulikuwepo katika Banu Israili watu watatu. Al-Akram, mgonjwa wa mapunye, la shara lahu, ambaye hakuwa na nywele, wal abrasu, na mgonjwa wa mbaranga, launu jillahu, ambaye ngozi yake haikuwa na mwonekano mzuri, wal ama la yura, na kipofu. Wa arada Allahu taala an yakhtabirahum, na Mwenyezi Mungu mtukufu akapanga kuwapa mtihani hawa watu. Fabatha malakan, na akawapelekea malaika. Faata almalaku ala rajulul abrasu, na kisha yule malaika akaenda kwa mgonjwa wa mbaranga. Faqala lahu, na akamuuliza, madha tatamanna, ni kipi unatamani? An yasuru jildi tabiiyan wa launuhu jamil, naomba unirudishie ngozi yangu iwe na mwonekano mzuri. Wa ashfa mambarasa hadha, na uniponye mbaranga zangu. Famasahu almalaku biyadihi fashafahu Allahu taala, ule malaika akamgusa kwa mikono yake kisha akapona. Waswara indahu alkathira min alibli, kisha akapewa ngamia walio wengi.
Fatajara fiha waswara tharia, na akawa mtu tajiri miongoni mwa watu matajiri. Thumma jaa almalaku ila rajulul akram, kisha ule malaika akaenda kwa mgonjwa wa mapunye. Faqala lahu, na akamuuliza, madha tatamanna, ni kipi unatamani? Faqala, na akasema, natamani unirudishe nywele zangu nzuri. Famasahu almalaku ala ra'si rajul, kisha ule malaika akamgusa kwenye kichwa chake. Faambata Allahu lahu sha'ra, Mwenyezi Mungu akampa nywele. Faatahu Allahu bakaratu hamilan, na akampa ng'ombe mjamzito. Watakathara nasliha, wakazaliana. Watajara biha waswara tharia, na akawa mtu tajiri miongoni mwa watu matajiri. Thumma jaa almalaku ila alama, kisha yule malaika akaenda kwa kipofu. Faqala lahu, na akamuuliza, ni kipi, madha tatamanna, ni kipi unatamani? Akajibu, natamani niponye macho yangu niweze tena kuona watu. Famasahu almalaku biadihi fashafahu Allahu taala, yule malaika akamgusa kwa mikono yake kisha akapona. Faatahu Allahu sha'atan hamilan, na akapewa mbuzi mjamzito. Watajara fiha waswara tharia, na akawa mtu tajiri miongoni mwa watu matajiri. Thumma jaa almalaku baada fatratu ila rajulul abrasu, baada ya kupewa neema hizo muda mrefu ukapita, malaika akarudi kwa mgonjwa wa mbaranga. Watamathala dhalika ala hayati rajulun faqir, kwa mfano wake wa mgonjwa wa mbaranga na fukara. Faqala lahu, na akamwambia, abrasu inni faqirun, mimi ni mgonjwa na pia ni fukara. Atini jamalan arkabuhu, naomba unipe ngamia wako nipande. Faqala lahu, na akasema ule mtu, mimi siwezi kukupa ngamia wangu hata siku moja. Faqala lahu almalaku, akasema yule malaika, faqiran faaghnaka Allahu, wewe bal ana kunta tharia, bali mimi nilikuwa tajiri. Wa warithatu hadha almalu min abi, na nimerithi hizi mali kwa baba yangu. Faqala lahu almalaku, akasema yule malaika, kunta kadhiban, kama unasema uongo. Fasayaraka Allahu kama kunta min qablu, Mwenyezi Mungu atakurudisha kama ulivyokuwa mwanzo. Fa akhadhahu Allahu malahu, Mwenyezi Mungu akachukua mali zake. Wa aadahu, na ngamia wake. Aberaswan kama kana, na akamrudisha mgonjwa wa mbaranga kama mwanzo. Wakadhalika hasala ma'al akram, hivyo hivyo ndivyo mgonjwa wa mapunye alivyosema. Thumma jaa almalaku ila rajulul ama, yule malaika akaenda kwa kipofu na faqala lahu, na akamwambia, ana rajulun faqir, hakika mimi ni fukara. Atini sha'atan min hadhihi shiyat, naomba unipe mbuzi wako kati ya mbuzi wako mmoja kati ya mbuzi zako. Faqala lahu rajul, na akamwambia yule mtu, kunta ama fashafani Allah, mimi nilikuwa kipofu, Mwenyezi Mungu akaniponya. Wa kunta faqiran faaghnaka Allah, na mimi nilikuwa fukara, Mwenyezi Mungu akanitajirisha. Fahudhu ma turidu min alghanam, hivyo chukua mbuzi yoyote unayemtaka. Faqala lahu almalaku, yule malaika akasema, la hadha ghairun sahihu, mimi sitaki chochote kutoka kwako. Walakinna akhtabiruka anta, ila Mwenyezi Mungu amekupa mtihani wewe. Wal abrasu, na mgonjwa wa mbaranga. Wal akram, na mapunye. Faghadhaba Allahu ala rajulaini sabiqain, na Mwenyezi Mungu amekasirishwa na hawa watu wawili. Waradhi anka, na ameridhika na wewe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahmadullahi rabbil alamin hamdan ibadihi shakirina dhakirin hamdan yuwafi ni'mallahi alaina yukafiu mazidahu wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wassalatu wassalaman daiman mutalazimin ila yaumiddin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa kuwasomeeni darasa yangu inayohusu kuchunga wakati.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, iktanim hamsa, chunga mambo matano, kabla hamsi, kabla hujafikiwa na mambo matano, shababaka kabla haramika, chunga ujana wako kabla hujafikiwa na uzee, wasihataka kabla sakamika, na afya yako kabla ya maradhi, wahinaka kabla fakarika, na utajiri wako utumie vizuri kabla hujapewa ufukara, wafarahaka kabla shuhurika, na nafasi yako itumie vizuri kabla hujapewa shuhuri, wa hayataka kabla mautika, na uhai wako utumie vizuri kabla hujapewa umauti. Wa aktharu nasu yudhayuna hadhihi naima alhamsa, na watu wengi wanapoteza hizi neema tano walizopewa. Thumma minhum man la yantabihu illa lima yasur min ahli alqubur, miongoni mwao hawashtuki kwamba wanapoteza muda mpaka wawe watu wa kaburini. Kama akala Saidna Ali radhiallahu anhu, kama alivyosema Saidna Ali radha Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, annasu niyamu fa idha matu intabihu, wanadamu wamelala pindi ambapo wanashtuka ndio wakati ambapo wanatolewa mauti. Ndugu zangu Waislamu, akina baba na akina mama, tuchunge mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kweli anatuambia annasu niyamu, watu tumelala. Sheikh. Naam, mashallah. Hilo ni tamko kutoka kwa Rais Dr. Taj Ahmad Abdu, Rais wa Jamaatu Ansar Sunna, ambalo akitoa kulisema muda si mrefu. Kwa almuhimu kuyazingatia yale ambaye amezungumza rais katika yale ambayo ametuongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hilo ni tamko likitoka kwa rais wa Jamaatu Ansar Sunna akitupa tamko zito. Kwa hiyo tunaendelea na ratiba ili tuende haraka haraka. Nadhani kuna watu hapa tayari sasa network zinacheza, unajua kabisa tumbo linaunguruma. Unataka maakul Sheikh. Mambo.
أخيرا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما من رحمته، إنه هو الغفور الرحيم. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الإخوة الكرام جميعا كل بمقامه السامي، نحييكم بأجمل التحية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة أنصار السنة المحمدية بجزر القمر هي جماعة تأسست في جزر القمر، ولكن رسالتها سامية. نسأل الله سبحانه وتعالى ونسعى جاهدا في نشر دين الله سبحانه وتعالى على وفق منهج النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا هو الهدف الأول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya shekhe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba salamu na amani ziwafikie wote popote tulipo, na amani inatakiwa kwa kila mtu. Lakini alitanguliza maneno yake kufahamisha kwamba Jamaat Ansar Sunnah Muhammadiyya ambayo ipo katika pale visiwa ni vya Komoro ni jamaa ambayo imesimama kwa lengo moja tu, kufikisha mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo lao sio kwamba ni kukaa pale Komoro peke yake, lakini wanaomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu waeneze amri hii katika nchi za majirani, Tanzania, Madagascar, Mozambiki, mpaka Afrika yote, bali katika ulimwengu wote insha Allah Ta'ala.
Haushukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwando habo wokao. Nashkuru Allah Subhanahu wa Ta'ala awalan lihadha الاستقبال في دار السلام بالتعاون مع مدرسة التوحيد لتحفيظ القرآن الكريم والدراسات الإسلامية، وهي تأتي كهدف ثاني لجماعة أنصار السنة المحمدية في نشر كتاب الله سبحانه وتعالى عبر افتتاح مدارس تحفيظ القرآن سواء كان في جزر القمر أو في غيرها من دول الجوار. لذلك كان هذه الرحلة، نشكر الله أولا ثم نشكر الإخوة جميعا في كيتوندا في دار السلام في هذا الاستقبال، ونسأل الله أن يبارك لنا جميعا إن شاء الله تعالى.
Kwanza kabisa anatekeleza shukrani zake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliwawezesha kufika hapa kwa salama salimini, lakini pia anatoa shukrani za dhati zake kwa watu wote wa mji wa Kitunda na mji wa Tanzania kwa jumla, kuwapokea mapokezi yaliyo bora sana, maana yake wamejikuta kwamba kama wako kule nyumbani kwao, na lengo lao na ni yale madhumuni ambayo wametoka nayo kule ni hayo hayo, hadafu ambayo asasi ni kuhimiza na kueneza amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wamesimama pamoja na hii Madrasa Tauhid ambayo ipo hapa mjini. Lengo ni moja tu, ni kufanya ile kazi ya Mtume sallam ambayo aliamrisha watu ifanye, na insha Allah kazi itaendelea kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
تحفيظ القرآن هي هدف من أهداف الجماعة، وقد تكلم المتحدثون في البداية، ولا نريد أن نطيل، وإنما نشير فيها إشارتين. الإشارة الأولى أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر أن من أراد أن يكون في سعادة في الدنيا وفي الآخرة فعليه أن يقرأ القرآن ويكون أخلاقه القرآن. لذلك كان جواب عائشة رضي الله عنها عندما سئل عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم قالت رضي الله عنها وأرضاها: كانت خلقه القرآن. فلذلك هي هدف ثاني لتعليم الناس القرآن حتى تصلح أخلاقهم لتكون تطبيقا لكتاب الله سبحانه وتعالى، لنجد بعد ذلك رضا الله سبحانه وتعالى.
Anasema kwamba kuelimisha Qur'ani na kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani, tayari waliongea mwanzo, wameshaongea mengi sana, lakini hapa atafanya ishara mambo mawili muhimu sana. La kwanza ni kuifanya Qur'ani iwe katika muamala wako na matendo yako ya usiku, na hapo tunajifunza mafunzo kutokana na yale aliyosema mama yetu Aisha radhiallahu anha pindi alipouliziwa kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi matendo ya Mtume sallam, Mtume alikuwaje? Aisha akamjibu kwamba awala taqra alquran, je, hausomi Qur'an wewe? Kana khuluquhu alquran, yeye Mtume sallam alikuwa matendo yake mwenendo wake ikawa ni Qur'ani ambayo inatembea juu ardhi, kana Qur'an yamshi ala al-ardh. Naam.
هذا هو النقطة الأولى. النقطة الثانية، أريد أن أذكر نفسي أولا ثم الإخوة الأساتذة الذين يدرسون القرآن ثانيا وثالثا، وهي النقطة المهم، أولياء الأمور، آباء وأمهات الأولاد، أن النبي صلى الله عليه وسلم وعد لهم بخير كثير وأجر عظيم يوم القيامة، وقال عليه الصلاة والسلام أن من حفظ القرآن فوالديه يلبسون بتاج من ذهب يوم القيامة أمام الخلائق، فهذا فضل عظيم للوالدين أن يجتهدوا في تعليم أبنائهم القرآن الكريم.
Nukta ya pili ni kwamba anataka kuwapongeza sana walimu wanaofundisha Qur'ani na pia wazazi, kina baba kina mama, kuwahimiza sana vijana wao kusoma Qur'ani, kwa sababu Mtume sallam alitupa bishara kubwa kwa wale ambao wamesimama imara kuhifadhisha wanao. Alisemaje? Mtoto wako akihifadhi Qur'ani, wewe mzazi, wewe baba, wewe mama, kesho siku ya Kiyama, ala ruusil khalaiq, pale kwenye kisimamo kikubwa kile, basi mtakuwa mnamtambua baba na mama wa yule kijana anahifadhi Qur'ani, maana utamuona juu ya kichwa chake kuna taji ya dhahabu ambayo inaonekana inang'aa kama mwezi. Watu wanamtambua yule, huyu nani? Wanasema huyu ni yule ambaye kijana wake kahifadhi Qur'ani. Allah atupe nguvu mimi na wewe kuwahifadhisha vijana wetu Qur'ani ili tuwe katika hao watu insha Allah.
لذلك نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه الجهود كلها، ونسأل الله أن يجعل جماعة أنصار السنة المحمدية بجزر القمر ومدرسة التوحيد لتحفيظ القرآن الكريم والدراسات الإسلامية أن يدوم هذا التعاون وهذا الاجتهاد لتعليم منهج الله سبحانه وتعالى في الأرض في جزر القمر وفي دار السلام في تنزانيا. ونسأل الله أن يتقبل من الجميع هذا الجهد خالصا له سبحانه وتعالى، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Kweli anazidi kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu sana Jamaat Ansar Sunna Muhammadia kutoka visiwani Komoro na Madrasa Tauhid kwa kusimama pamoja, kusimama imara kwa ajili ya kazi hizi. Allah Subhanahu awape nguvu waweze kuendeleza juhudi hizi, kuwahifadhisha vijana na kuimarisha Qur'an katika mchi, katika nyoyo za watu, kuihifadhi na kuifanyia kazi, sio kuhifadhi peke yake, kuhifadhi na kuitumia matendo insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo, insha Allah hayo kwake yatakuwa mepesi insha Allah Rabbuna jalla waala.
Hautimizi في الكلمة الأخيرة نريد أن ننوه أن الله سبحانه وتعالى جعل القرآن مبارك ونادى بأن يكون أمة من الناس تدعو إلى الخير، فقال الله عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون بالله. لذلك هذا هو المنهج، يعلمون الناس القرآن ويذكرون فيما بينهم ويدرسون القرآن ليكون منهجهم وحياتهم رضا الله سبحانه وتعالى، وبذلك ينالوا بركة القرآن، لأن الله سبحانه وتعالى قال: كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Pia anatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia Qur'ani hii ni Qur'ani yenye baraka ambayo inabarikiwa na mtu yoyote ambaye anashikamana nayo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabun anzalnahu mubarakun waliyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu hiki cha Qur'ani kitabu ambacho kenye baraka sana, lakini tumekiteremsha kwa ajili ya nini? Kujifunza na kufanya tadabbur, kufikiria yaliyomo kwenye Qur'ani, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafundisha ili waelewe na kufahamu wale waliopewa nyoyo za imani na nyoyo za kufahamu katika mafundisho ya Qur'ani hii.
في الأخير نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من الجميع، من القائمين والأساتذة والقائمين بمدرسة التوحيد لتعليم القرآن الكريم والعلوم والدراسات الإسلامية، وكذلك القائمين بجماعة أنصار السنة المحمدية من رئيسها ونائب رئيسها وأمينها العام موسى ملجأ فندي، والقائمين بالأعمال الأخرى. نسأل الله أن يتقبل منهم جميعا، ونسأل الله أن يتقبل من مدرسة التوحيد والقائمين بشؤون هذه المدرسة، ونسأل الله أن يبارك هذا التعاون لتدوم هذا التعاون بعد هذا الافتتاح لتدوم تعاونا في نشر دين الله سبحانه وتعالى على منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Baadaye baada ya kumalizia, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe nguvu, hasatan hao wawili wamesimama katika kazi hii, walimu na viongozi ambao wapo katika Madrasa Tauhid na Jamaat Ansar Rasul Muhammadia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu sana kwa ajili ya kueneza neema hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sote tuwe katika kazi hii, na ni njia ambayo ni njia bora, njia ya mitume, njia ya masahaba na salafu saleh. Tusimame imara pamoja ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie katika kazi hii insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe tuwe ni mmoja katika watu watakaosimama katika kazi hii. Rabbuna jalla wa ala atuhifadhi katika insha Allah. Biashara pale Komoro utafikiri wako Dar es Salaam, wako Kariakoo, na ni jambo la sahihi, sio kwamba natania, ni kweli. Na pia napenda niseme kwamba msije mkashtuka kwamba leo tunajikuta tuko hapa Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba mataifa na makabila, lengo ni moja tu, ni kupata kujuana. Na ndio maana leo Sheikh Yusuf katoka Komoro amejikuta hapa Kitunda, ashakuwa mwenyeji. Ukija utafikiri huyu ni mzee kazaliwa hapa mjini, lakini hiyo ni ile nia binadamu anatakiwa awe nayo na hamu ya kufanya mema. Kwa hivyo nakuombeni tupe utulivu masikio, tutulie kidogo, ndani ya dakika 5 nimkaribishe Ustadh Taqi ambaye ndio rais wa jamii hii ama taasisi hii ambayo inajikuta pale visiwani, lakini leo wameamua kuja kuendeleza mambo haya katika nchi yetu na haswa hapa mtaani. Insha Allah Taala tunaomba Mungu Allah atupe uongozi na nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie chuo hiki insha Allah kikue kabisa na kikusanye vijana wengi katika mji wetu wa Dar es Salaam na nchi nzima insha Allah. Karibu Ustadh Taqi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Yusra Hamisi, atrusu fi madrasati tauhid, nasoma katika chuo cha Almadrasati Tauhid Mikitunda Lelini, iliyopo Kitunda Lelini. Wakaftu amamakum liaqra'u dars, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi, yule aliyemwamini Allah, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, usimuudhi jirani yako. Wa man kana yu'minu billahi, yule aliyemwamini Allah, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, falyukrimu dhaifahu, usimkirimu mgeni wako. Wa man kana yu'minu billahi, yule aliyemwamini Allah, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, falyakuli au liyasmuta, basi aseme mema au anyamaze. Rawahu Bukhari wa Muslim, ameipokea hadithi hiyo Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Usidharau katika kitu chochote kile, usidharau walau antalqa akhaka, walau kukutana na ndugu yako biwajihi, kama alivyosema, uso mkunjufu uliokunjuka, tabasamka ala wajhika sadaqa. Tabasamu lako juu ya ndugu yako ni sadaka. Wewe unakutana na ndugu yako Sheikh, sura umekuja.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Fazla
Masudi, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Almadrasatu Tauhid Bikitunda Lelini, iliyopo Kitunda Lelini. Wakatfu amamakum liakrau darsa, nimesimama hapa kuwasomeeni darasa yangu. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahkiranna, usizalau wema, min maarufu shay'a, kitu chochote, walau antalka haka, hata kukutana na ndugu yako, biwajihi talki, kwa uso wa tabasamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Manha Khalif Muhammad, adrusu fi madrasati Tauhid, najifunza katika chuo cha Madrasatu Tauhid Bikitunda Lelini, iliyopo Kitunda Lelini. Wakafu amamakum liakrau darasa, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni darasa yangu. Asuluku man akari, adabu za kuishi na ndugu. Man sarrahu, yule ambaye ayabsuturahu fi rizikihi, yule ambaye anayetaka azidishiwe riziki yake. Wayansaurahu fi atharihi, na tena arefushe umri wake. Faliyasurahimahu, basi aunge undugu. Kaifa asurahimi, namna gani ya kuunga undugu? Azuruhu, natembelea. Wantasuru bihim, najiunga nao. Walankatu anhum, sijitengi nao. Uhibu lahum haira, na tangia walio mema. Wa udhakiru billahi, na kumbusha Mwenyezi Mungu. Afrahu lifarihihim, na furahi pindi ambapo anafurahi. Usaiduhu, na wasaidia. Fima statu, na wasaidia kila ambacho naweza kuwasaidia. Wa idha tahasamu, pindi wakibana, pindi wakigombana. Asuru bainahum, na patanisha baina yao. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Dunia, lakini na matendo yenu, wa amilu salihati, wakatenda matendo mema. Kijana ametupa darasa nzito sana kwa mtu mwenye kusikiliza masikio ya moyoni. Taban, aje kijana mwingine aitwa Manha Khalifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ismi Sabra Siasa, adrusu fi madrasatu Tauhid, nasoma chuo cha Almadrasatu Tauhid Bikitunda Lelini, iliyopo Kitunda Lelini. Wakaftu amamakum yakrau darasa, nimesimama hapa kuwasomeeni darasa yangu. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru, hakika Mwenyezi Mungu, ila suwarikum wa amalikum, angalii sura zetu wala mali zetu siku ya Kiyama. Walakin yanzuru, lakini anaangalia, ila kulubikum wa amalikum, anaangalia mioyo yetu na matendo yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.